Yupi kwangu ni mama, ikiwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Mwandaaji ni Joyce Agrey, msimuliaji wako ni KBD Msafi. Usisahau kusubscribe, like, comment, share na marafiki. Mtoto yule alizaliwa akiwa ametanguliza mkono mmoja wa kulia. Ilimpa tabu mama kusukuma mtoto, maana damu nyingi zilikuwa zimemtoka, lakini yule mkunga akamsisitiza ajitahidi mtoto atoke. Alitoka salama, lakini akiwa na alama kwenye bega karibu na mgongo wake. Ikawa anametameta. Mtoto yule hakulia kabisa, lakini alikuwa akitabasamu tu kama mtu mzima. Alizidi kuwapa watu maneno ya kuongea. Yule mkunga akamchukua hadi mbele ya nyumba ya ibada, akamweka mbele ya jiwe kubwa ambapo kila mtoto anayezaliwa hupelekwa pale kwa ajili ya utambulisho. Lakini mama wa mtoto alikuwa akisikia watu wakiongea nini kimezaliwa, hakuelewa. Alijikaza aende pale alipo mtoto amuone aliyezaliwa. Baada ya muda akaja kiongozi wa ibada akasema na mume wa Neema. Yule kiongozi alimtazama sana mtoto akatikisa kichwa. Baba wa mtoto akauliza, mbona unatikisa kichwa? Akamwambia, kakae, nataka niongee na waumini. Akasikika sauti ya kiongozi wa ibada akisema, kwa miaka mingi imepita hatukuwahi pata watoto wa kike wengi. Wengi walizaliwa kiume. Leo tumepata mtoto. Sio mapenzi yetu kutuletea mtoto kama huyu. Watu walishangaa kuna nini, wakiambizana kila mtu. Kwa hiyo kwa alivyosikia kiongozi alitoa siku 3 wanakijiji waitwe ili kujadili mtoto yule afanyweje, maana alikuwa wa ajabu. Kwanza kuzaliwa kwake tu kulikuwa kwa ajabu, na mwili wake ulikuwa na alama ya kipekee. Baada ya siku 3 kufika, ilipigwa mbiu wanakijiji wakutane mahali pa hekalu kubwa sana. Wanakijiji walikutana, Amani na Neema walikuwa wakiomba Mungu mtoto wao asipatwe na lolote. Wakati kila mtu anasubiri nini mwafaka, Amani na Neema walishtushwa na walichokiona mbele yao. Unadhani ni nini kitaendelea katika sehemu ya 5? Cha msingi ni kuambie subscribe, like, comment, share na marafiki wawili watatu. Mwandaji ni Joyce Agrey. Mimi ni KBD Msafi. Kwenye Instagram utanipata kwa jina moja, KBD Msafi TZ. Asante, tutakutana katika sehemu ya 6. Karibu kwa Michael Designer, karibu Center of Delicious Cake, karibu Home of Designs. Michael Designer ni mwanamitindo wa fashion kali, anadili na kutengeneza mavazi ya harusi, mavazi ya send-off, kitchen party, sare za shule, kwaya, mavazi ya mashemasi, wachungaji, mavazi ya mamets, uniform za shule, uniform za maofisi. Kwa hiyo karibu kwa Michael Designer upate kodi kali, nguo za sikukuu na kadhalika. Lakini pia Michael Designer ndiyo yule mkali wa keki tamu, anajishughulisha pia na kuandaa keki tamu. Anaandaa keki za kila umbo, keki za kila rangi, keki za utamu wa aina yake. Unapata keki kwa ajili ya harusi, send-off, engagement, retirement, birthday na vingine vingi. Pia tunafundisha ujuzi wa kudesign nguo, yani ushonaji, pia na uandaaji wa keki kwa watakaohitaji. Karibuni sana. Kwa yote haya, wasiliana nasi. Kwa mawasiliano zaidi, mpigie Michael Designer kwa namba 0756058560. Narudia 0756058560. Nyote mnakaribishwa.